Tujifundishe jinsi ya kutengeza mafuta ya avocado. Kitu cha kwanza, osha avocado zako ama parachichi ukipenda, alafu kata nusu, utoe mbegu, alafu nitaonyesha step ya pili. Unavyoona nishamenya maparachichi yangu, nimeweka kwenye jagi. Mimi huwa na prefer hand blender, lakini unaweza kutumia yoyote unayoko nayo, hata kama uko na kama ile. Haya, tuanze kusaga parachichi letu sasa. Baada ya kusaga, unafaa uone mchanganyiko wako umelainika kama unavyoona hapa, huo umekuwa vizuri. Alafu tuende katika hatua nyingine ya tatu. Mchanganyiko wako kwenye non-stick pan. Mimi nimechukua tu ya yangu ya kubeka. Alafu unafaa uanze kutandaza upate layer ambayo ni nyembamba. Kwa hivyo ng'ang'ana kutandaza mchanganyiko wako. Ndio imetokea. Kwa hivyo sasa mafuta umetandaza, baada umetandaza unafaa kuweka kwenye jua, direct sunlight. Kwa hivyo uweke tukisubiri. Saa nyingine nachukua kama siku 3 au 2, ila tutaendelea kuangalia itashika siku ngapi au muda siku ngapi kabla iwe tayari. Nimepata hizo container mbili kama unavyoona. Penzi, hii ni siku ya kwanza baada ya kuweka kwenye jua kama unavyoona. Ingine niweke hapa mama. Penzi, ikishakauka inafaa iwe hivi. Kwa hivyo unaanza kurambua hivi, unabambua, inakuwa kama maganda maganda, inafaa iwe kitu kama hicho. Alafu baada ya kutoa, next step sasa itakuwa ni kukamua mafuta yetu ambao utakapowekea mafuta, alafu kitambara ambacho utatumia kuchungia, na pale utaweka kwanza kabla huja transfer ama hujahamisha kwenye chupa yako ile. Nimetumia hii tray yangu ambayo niliyotumia mara ya kwanza ili nisiweze kuchafua mahali ambapo natumia kutengeneza mafuta. Sasa haya ndo yalivyokauka. Chukua kitambara chako kiwe kisafi, kwa sababu mafuta hayo unaweza kuyatumia kwa kupikia na pia unaweza kuyatumia katika kunywa ama ukatumia kujipaka uso au ngozi. Sasa basi utajiuliza mafuta ya avocado ama ya parachichi yako na manufaa gani katika mwili? Utaona hapo kwenye description box nitakuwa nimeweka matumizi ya mafuta haya na pia manufaa yake katika mwili. Kama unavyoona mafuta yetu haya yameanza kutoka. Sasa unahitaji nguvu tu ili uweze kukamua. Kama unaona hapo kwenye kibakuli tayari mafuta yameanza kukamuka. Unahitaji nguvu tu zaidi ili ukaweze kuendelea kukamua mafuta yako, alafu baadaye uyahifadhi kwenye chupa yako. Ya nywele huwa napenda kuongeza essential oil kama ya tree. Ndo haya end product, si vile nilivyotarajia kuwa mengi, lakini ni kama around 30 mils. Naongeza essential oil inaitwa ya peppermint kwa sababu kwa ajili ya kujipaka tu mwili, napenda harufu yake, kama drops 2 hivyo, alafu ndo basi. Tuonane wakati mwingine, usisahau kusubscribe na ukiwa na maswali niulize hapo chini. Love and love.